Kumekucha, kumekucha.
Karibu. Marhaba.
Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Sawa kama kawa.
Ehe.
Marhaba.
Mtazamaji wa ITV, kivumbi leo.
Kama nilivyowapa taarifa kwamba nitakuja na mwenzangu niwatambulishe, mumfahamu ili muweze kutupa baraka zenu, tuendelee kwa ajili ya prosesi zingine.
Unasema?
Yaani mwenzako yani hebu eleweka. Yaani sikuelewi.
Labda inawezekana.
Unasemaje?
Unamaanisha huyu au mwenzako yupi?
Yaani kiufupi ni kwamba baby anazunguka. Ni kwamba tumekuja kupata baraka, tunataka kufanya engagement. Mimi na baby tunataka kwenda kuvalishana pete.
Baba, subiri kwanza. Usiwe na haraka. Maana mambo ya mwanao. Anyway, wanasema usimnani mtu kabla hajamaliza. Ehe. Kijana unafanya kazi gani?
Kazi.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mtu wa shughuli kweli kweli. Yaani nafanya kazi ya choreography.
Choreography ni benki au ni shughuli gani ya?
Jamani stop. Hivi wanaweza kufanya kazi benki jamani? Hata kwa macho tu uone.
Mke.
Eh? We kaa kimya. Kaa kimya. Tena ushike adabu yako. Umesikia?
Baby.
Shenzi wewe.
Najua, naelewa umechanganyikiwa kama mimi, lakini tumpe nafasi. Umesema nini? Choreography ndio kampuni gani?
Choreography, yani ni kwamba
Ni kampuni au ni nini?
choreography sisi ni watu ambao tunadili na movement of parts of the body. Like you shake, you come down. Yani kiufupi sisi ni dancer.
Umemtoa wapi huyo?
Tunafanya dance.
Subiri, mna?
Yani kiufupi sisi ni watu, mimi ni dancer. Dancing.
Wanenguaji, si ndio?
Yani sisi ni watu wa show. Yani ukiona shughuli imepamba moto, jua sisi tuko pale ndo tunalinoa.
Wanenguaji, si ndio? Maana yake mnenguaji.
Dansa sio dansa.
Dance mzee wangu.
Dance kuna tofauti gani na mnenguaji? Si ndio wanenguaji wenyewe wenyewe?
Wanenguaji si ni kama bonge la dada njo nyipo. Sisi ni madansa.
Ehegi, mmekutana wapi na huyo?
Tumekutana TikTok.
TikTok mimi nilikuwa nikiingia live pale nikisema tap tap the screen, wa kwanza gift ananipa na gift kama gift, baadaye nikaona hii ni mali.
Wamekutana TikTok. Mungu Baba.
Sasa nisikilize nikwambie kitu, sawa? Mimi ndo mama na mimi ndo nilokuweka tumboni miezi 9. Umenisikia? Huyu sio mwanaume, naomba utoke nyumbani kwangu sasa hivi. Hivi wewe una wazazi kweli wewe? Hivi wewe una baba na mama kweli wewe? Wewe unaweza kuoa mtoto wangu wewe? Mume wangu niache kwanza. Mimi na uchungu na yule mtoto ni wa kwangu, nimemweka tumboni miezi 9. Kwani mwanaume akuja kuoa mwanangu yuko hivi jamani?
Jamani, baby. Mimi naona kikao kinihusu, mke wako ndio huyu kama unamuona. Kama mtaelewana utapokea mali, mimi naona sihusiki hapa.
Sasa baba unaenda wapi?
Wewe nitakuzabua makofi sasa hivi. Sasa hivi nitakuzabua makofi. Hivi unaona mimi hiki ni kikao ambacho natakiwa kuwepo? Unaniletea wanenguaji hapa maviatu haya, mimi ndo kukaa kwenye kikao kama hiki?
Mimi sio mimi, wewe dance.
Na wewe kaa kimya. Nimekuvumilia sana, nitakurukia kichwa sasa hivi.